Ya Simba Sports Club na Azam Sports katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Hapa tuna baadhi ya mashabiki ambao wanazidi kuendelea kuingia kutazama mchezo huu utakaochezwa kuanzia mida ya saa 1 kamili jioni. Hapa nao mashabiki baadhi na wengine ambao wanazidi kuingia hapa, lakini nimekutana na shabiki tunataka tumhoji kwa sababu kwanza ni logo aloivaa kwamba kila kosa ni hatua ya kujifunza, never give up, Lada Kicha Sambi. Kaka za saizi.
Habari, salama na mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwanza tumekuja uwanjani kuja kutafuta alama tatu dhidi ya wapinzani wetu Azam FC. Na imani ni mchezo ambao utakuwa mzuri kwa sababu kwanza ni timu ambazo zote zinakutana zina kikosi, Simba na kikosi kizuri, Azam na kikosi kizuri. Kwa hiyo na imani kwamba mechi itakuwa ni nzuri sana.
Mechi itakuwa ni nzuri kama ulivyosema. Simba Sports Club yuko nafasi ya pili, Young African anaongoza, anahitaji alama tatu. Wewe kama shabiki huna pressure kuelekea mchezo huu wa leo ambao mnauhitaji kwa namna yoyote ile muweze kupata matokeo?
Kiukweli pressure inakuwepo kutokana kwamba sasa hivi ukiangalia ligi imeshakuwa ngumu kutokana mpinzani wetu ambaye anaongoza ligi sasa hivi anatuongoza kwa alama 5 nadhani. Alafu sisi tuna michezo tayari ni miwili ambayo mchezo tukitoa leo mmoja, huu wa leo tubakisha mchezo mmoja. Kwa hiyo ligi inakuwa ngumu kutokana kwamba yani leo unacheza alafu yani gap letu ni alama ambayo ni alama moja ndio gap. Kwa hiyo unapoteleza ukiteleza tu mwenzako anakuja anakuwa yuko juu. Kwa hiyo kiukweli ni mechi ambayo ni ngumu sana. Hatuwezi kuongea kwa ubaya, Azam ni timu nzuri, ila na imani kwa kikosi changu kilivyokuwa kimejiandaa kwa maandalizi mazuri, tunaweza tukaibuka na ushindi kwa siku ya leo.
Mnaweza mkaibuka na ushindi. Tunakumbuka mara ya mwisho Simba kufungwa alikuwa anafungwa na Prince Mpumelelo Dube. Toka Prince Mpumelelo Dube ameondoka ameenda upande wa pili, sasa hizi yuko Young Africans, hamjafungwa maana mechi ya mlicheza dhidi ya Away mlicheza naye kwenye ngao ya nini kombe la shirikisho, ngao ya jamii mkamfunga goli 3. Mkaja ligi ambayo ilichezwa Zanzibar mkamfunga goli 2. Je, unasema kukosekana kwa labda Prince Mpumelelo Dube alikuwa anawafunga Simba, hakuna mwingine wa kuwafunga katika mchezo huu wewe kama shabiki wa Simba?
Hapana, yani tukisema kwamba mchezaji fulani ndo alikuwa anatufunga kwamba hayupo ndo Azam hawezi kutufunga, hilo mimi kwangu mimi nakataa kwamba Azam wana wachezaji wazuri sana, na ukiangalia kwamba kwa mfano kama sasa hivi Faisal Salum mchezaji wetu ambaye ni wa Kitanzania yuko kwenye performance nzuri sana, kwamba kwa Azam ya sasa hivi mchezaji yote anaweza akafunga goli na huyo Dube hatuwezi kumzungumzia Dube kwa sababu sasa hivi yuko kwenye timu nyingine ambayo sasa hivi ni mchezaji wa Yanga African. Kwa hiyo tutabidi tuzungumzie wachezaji ambao wapo hapa, tutajua tunaikabili vipi ili tusiweze kuruhusu goli lolote, ili tuweze kupata ushindi na clean sheet ya golikipa wetu ili aweze kujiwekea nafasi nzuri.
Naomba nikumalizie kitu kimoja. Inasemekana ligi kuna upangaji wa matokeo katika hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Zinasema labda Simba alipanga mechi dhidi ya Namungo, lawama zimekuwa nyingi, the same kwa Yanga na Black Stars. Kuelekea mchezo huu mwamuzi akiwa ni Ahmed Arajiga ndo anashikilia kipenga. Wewe unalizungumziaje lawama unazidondosha kwa waamuzi, kuna upangaji wa matokeo, wewe unalizungumziaje hilo?
Mimi naweza nikasema kwamba unajua siku zote mfano kama si Simba tumekuwa na malalamiko mengi kutokana kwamba yani unajua watu waangalii kwamba makosa wanafanya wapinzani, ila wanachokuja kuangalia wanaangalia kwamba Simba akipata penalti wanasema tayari anabebwa. Mimi sidhani kama kweli Simba anaweza kwenye kama wewe nadhani wewe mwandishi wa habari umefuatia sana mechi za Simba, mnafuatia sana. Kama kuna penalti ambayo tumebebwa sijui ni penalti gani, lakini ukiangalia makosa yanayofanyika ni makosa ambayo ni sahihi na yanaamuliwa kiusahihi. Kupata timu kuongoza kuwa na penalti nyingi haijalishi inabebwa. Ujue hiyo timu ni bora na ina safu bora ya ushambuliaji. Ndio maana unaona zile penalti zinapatikana ni nyingi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba mfano kama mechi ya Yanga na Singida, ile mechi wewe mwenyewe nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeona ile mechi inaangalia kabisa, ukiangalia kabisa unaona kwamba hapo kuna upangaji. Haiwezekani mechi inaisha, kiongozi anaingia ndani ya uwanja alafu anaenda kuongea na wale wachezaji ambao wanacheza. Wewe ukiangalia kweli hata ligi za wenzetu tushakuona biashara hizo kwamba eti fulani anacheza na fulani kama wanatokea mji mmoja, kiongozi aingie aende akawapongeze wachezaji ambao wamecheza na timu yake ambayo anajua sasa wapo kwenye hiyo ligi moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wenzetu sisi wanatumia nguvu kubwa kutokana kwamba mfano kama mechi ya jana ya kule Lake Tanganyika, Yanga na Mashujaa. Wewe ukiangalia sasa ile mechi unaona kabisa kwamba kuna bahasha zinatembea. Haiwezekani kwamba mtu anafikia wakati anaenda anakwambia kwamba hii timu tunataka tukadhamini tena hiyo na nembo ya GSM. Inamaanisha tunazidi, yani mpira wa kwetu wa Tanzania unazidi kuzoofika kutokana na haiwezekani mtu mmoja anaenda kudhamini zaidi ya vilabu 7. Unadhani ni vizuri, ni haki?
Sawa, naomba nimalize na kwa swali langu la mwisho kabisa. Wanasema kuna uhusiano uliopo kati ya Azam na Simba. Hili ni la kweli? Kama shabiki wewe una uhakika kwamba kutoka kuna
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema Simba na Azam si ni ndugu, kutokana kwamba hata bosi wao Bakhresa ni shabiki wa Simba na ni mwanachama.
wanachama? Kwa ina maana kwenye amna undugu upo kaka.
Yaani ni sisi Azam ni ndugu zetu kabisa. Yaani ni ndugu zetu. Yaani pika pakua. Ndio maana kama ukiangalia mechi, sheria ya mechi kuhamishwa eneo ambalo linatakiwa lichezwe baada ya siku 5, lakini kwa sababu uhusiano mzuri wa Simba na Azam tumewafuata ndugu zetu bwana, kwa kusema kweli kwa uwanja wa KMC inakuwa kidogo sio hali nzuri kutokana na Simba ina mashabiki wengi. Hamna mtu asiyojua, na hata Azam wenyewe wanaelewa kwamba klabu Simba na Yanga zina mashabiki wengi. Kwa uwanja kama KMC unani kwa kucheza sawa, mechi ingechezwa, lakini wangenyima ladha ya mashabiki. Kwa sababu kama mfano kama leo ingekuwa labda mechi inachezwa KMC, tayari kungekuwa na pressure mpaka saizi unakuta kwamba tiketi zimeisha, bado watu ni wengi nje. Kwa Azam kwa sababu ni ndugu zetu, ni watu ambao tuko nao karibu, tuna ujamaa mkubwa, tumewaelekeza ndugu zetu na wenyewe wamelizia mechi ambayo tumeletewa Benjamin Mkapa.
Basi asante, nikutakie na kila la heri na mchezo mwema ili Simba iweze kupata alama tatu kama ulivyotaka.
Sawa, mimi nashukuru.
Tunatembea na kauli yako kwamba, hebu turudie kauli yako hii.
Kauli yetu ni ubaya ubwela.
Kauli yetu ni ubaya ubaya.
Ubwela.
Asante sana. Huyo alikuwa ni shabiki wa baadhi ya mashabiki wengine wanazidi kuendelea kuingia katika uwanja huu wa Benjamin kuitazama mechi ya Simba na Azam. Asante.